Labda kwa majina tu tungeanza, labda kwa sababu kuna watu wengi wanaweza kawa ndo mara ya kwanza kukufahamu au kukuona. Sasa wangetamani wajue wewe ni nani.
Mi naitwa Joto DSM.
Joto DSM.
Yes.
Why DSM?
DSM ni Dar es Salaam. Mimi original yangu ni Congo, nimetoka Congo. Nimekuja Tanzania muda mrefu imepita, nilikuwa hapa Tanzania.
Unakaa miaka mingapi?
Tanzania sijakaa miaka nyingi sana. Nimekaa kama naweza kusema miaka miwili tu.
Miaka miwili.
Nimekaa miaka miwili Tanzania.
Okay. Kipi ambacho kimekufanya mpaka umetumia Joto DSM? Why isiwe Joto Kongo?
Kongo hakuna joto kama ya Dar es Salaam. Kwanza, Dar es Salaam ina hali ya hewa yake ni tofauti. Unaona, ina joto yake ikianza kila mtu analalamika, unajua. So ndo maana najiita Joto DSM, alafu pia kutokea pia na mimi mwenyewe nilivyo, mwili wangu inakuwa ya moto kila saa.
Okay.
So ndo maana wananiita Joto. Alafu jina langu ni Chaudière. Kipindi nilikuwa kwa Ferre Gola, nilienda kutafuta kazi kwa Fally Ipupa, nilienda kutafuta kazi kwa Koffi Olomide, walikuwa wananiita Chaudière. Ukigeuza Chaudière Kiswahili ni joto. Ndo maana ningependa tu nitumie joto. Nilianza muziki kama rapper. So ukienda kwenye band unaona marepa wako wengi sana. So uwezi wanaweza kuwa labda 10. So ni ngumu sana na wewe umekuta wengine pale na uchukue nafasi. Na pia watu kama Koffi Olomide hawezi kukuweka mbele uwe kama leader. So ni ngumu sana, unaweza kutoka lakini ni ngumu sana. Ndio maana nilienda kule ilikuwa vizuri lakini sikukaa kwa sababu pia nilipenda kuwapa wengine nafasi ili waendelee kwa sababu nilikuwa na malengo yangu mimi.
Wengi wanasema kwamba mziki wa Kongo kutoboa kule ni ngumu sana. Hii ndiyo maana inawafanya nyie kuja Tanzania.
Naweza kusema ngumu kwa sababu ni hawapi sana watu nafasi, vijana ambao wanakuja. Unaona sisi vijana ambao tunakuja hivi, mtu kama Koffi Olomide atapenda mimi nije niwe nichukue nafasi yake? Hatapenda. Lakini wako pale kina Werrason, kina Fally Ipupa, JB Mpiana, ni ngumu sana wewe uje uchukue nafasi kwa sababu hawatakuruhusu. Inakuwa ngumu sana kutoka kivyako kwa sababu wana jina na unajua ni wanamuziki wakubwa sana, so ni ngumu kabisa, ni ngumu. Ndio maana hapa Tanzania naona kuna vijana wengi, vijana wako wengi hapa Tanzania, na hapa Tanzania wanawapa vijana chance kuliko Kongo.
Okay, sawa. Umekuja Tanzania, maisha ya mziki unaonaje?
Yeah, maisha ya muziki iko poa lakini ni league ni ngumu kabisa. Ni ngumu kabisa. Naweza kusema iko kama English Premier League kwenye muziki hapa Tanzania hapa iko English Premier League. So unajua kwenye English Premier League kuna matimu tofauti, kuna West Ham, kuna Manchester United, kuna Chelsea. So anayejua kama Chelsea yupo, wanamjua kama Manchester United kwa muziki ya Tanzania yupo. Sasa unaona wanamjua kama West Ham yupo. So unaona, nimeona muziki wa Tanzania inazidi kupanda. Hongereni sana kwa sababu wasanii wanajitahidi sana. So nimefurahi. Nilivyokuwa USA nilikuwa sisikii muziki ya Tanzania naweza kusema. So nilivyorudi hapa nimeona watu wanajitahidi alafu wanazidi kuzaliwa kila siku. Hongereni sana. Kupiga kwenye band mimi zamani kabisa niliacha kupiga kwenye band. Nilishaanza kufanya kazi yangu kama solo artist. Nilishafanya kazi moja na Young Dee paka rapa, nyimbo inaitwa Boma la Utete. Boma la Utete Mwingereza kalitelekeza, mwanamke hakutakia nini kumbembeleza. Tulifanya na Young Dee, alafu kulikuwa pia na makolabo zingine na wanamuziki wengine pia wa Bongo Flava tungeendelea. Sema safari ya USA ilifanya kwamba niache hiyo project niende kwanza kukaa na familia, mke wangu, so ndio maana ilifanya hivyo. Lakini kwenye kibendi hivyo, I don't know, sijui what's going on kwenye band sasa hivi kwa sababu naona wapo kama wamebaki wale wale, hawaja change.
Hakuna tofauti kwenye muziki ya band. Ulivyozungumzia Christian Bella, nampa big up kwa sababu yeye ndo anapambana kabisa. Nampa big up, nimesikia kazi zake vizuri, lakini wengine naona bado wako pale pale. Bado muziki ya band. Na pia President Nyoshel Sadat na yeye naona anajitahidi na band yake. Kwa kiband naona yeye ndo sasa hivi anatoa nguvu kali kabisa sasa hivi.
Okay.
So nimekuja kwanza na nyimbo mpya ambayo inaitwa Butterfly.
Okay.
Kabla ya Butterfly nilitoa nyimbo moja inaitwa Stare. Tugo stare, tugo stare. Ilitoka lakini si tulifanya promotion yake sisi tulikuwa Ulaya, ilikuwa watu hawajafuatilia vizuri. So nimekuja na nyimbo ambayo inaitwa Butterfly, nadhani iko tayari kwenye YouTube, unaweza kupiga Joto DSM utaona ngoma tayari. So mtazame na ushauri zenu, support yenu naomba itakuwa vizuri. Nimekuja na project kabisa, lakini collabo kwenye collabo nilikuwa na Alikiba, tumezungumzia kuhusu collabo na amekubali collabo.
Sure.
So asante sana Alikiba kwa kukubali collabo kufanya na Joto DSM. So umeonyesha ile upendo kwamba ni wewe uko very simple, unaweza kufanya na msanii yote, unaona. So kwenye collabo, lakini Ulaya pia nina collabo moja ambaye tangu nilianza bado sijaimaliza, na mwanamuziki mmoja anaitwa Jidenna.
Okay.
Ninao collabo naye, lakini kabla awe star, hiyo project ilianza kabla hata atoke. So alivyotoka ndo mambo yakawa magumu kidogo kuhusiana na management yake. So mi nilikuwa nasubiri ratiba yake. Tulikuwa San Francisco mwaka jana, tulikuwa San Francisco kabla mimi nije hapa, tulizungumzia, amesema akiwa free kwenye nini yake atani contact, tutaendelea na project. So kila kitu iko vizuri. Hapana, sikuwa na ugumu yote kupata Alikiba kwa sababu tulikutana naye Klaus, tuliongea naye, alionyesha ile upendo ya kuongea na mimi na kukubali. Labda kusema mimi sifanyi, hapana, hakusema hivyo. Amekubali collabo, sema yeye pia na management yake ambaye ni Sony, wakimruhusu, wakizungumza vizuri na tunafanya collabo. So sisi tunasubiri tu jibu ya management yake, wakishamaliza na sisi tunafanya kazi pamoja. Tuwe na upendo, tusapotiane, tushikane pamoja. Unaona, naweza kuwapa tu mfano ya Jidenna. Mimi kimaisha hivi tulikuwa marafiki, nilimsaidia pia kwa mambo mengi kama rafiki. Unajua kila mtu ana sometimes ana ugumu, ana upande ya maisha anapitia ni magumu, lakini ukiwa pia na mafriends wazuri ambaye ni wanajua hiyo kwamba ni kipindi kigumu ya mtu inatakiwa asaidiwe. Nilifanya nilichofanya mimi kama ni kumsaidia pia kidogo, lakini baadaye alivyotoka, tulivyozungumzia kuhusiana na collabo, alikuwa busy, lakini nilivyokuja baadaye kumpata akasema ana management, lakini tutazungumza na mambo, tulizungumza mambo iko vizuri, tushikane, tusaidiane. Kama wewe umeshapanda kidogo, umeona pia wengine wanataka kutoka, so tusaidiane, tushikane, tuwe na upendo ya kusaidiana. Mtu akikuomba collab, unafungua moyo wako, unamsaidia. Kama mimi Joto DSM, hatujui kesho itakavyokuwa. Leo tunajua, lakini kesho yangu hamjui kama itakuwaje. So Mungu ndo anajua kila kitu. Mtu mwingine unaweza kudharau, unaweza kusema hivi, lakini kesho anayejua Mungu. So naweza kusema upande ya wanamuziki wote kushikana ni vizuri, na upendo ile ni vizuri kabisa, ya kukubali jinsi Alikiba alivyosikia hivyo. Si unajua Alikiba ni mwanamuziki mkubwa sana hapa Tanzania. Ukizungumzia Alikiba unazungumzia King Kiba. Unajua King Kiba ni mtu ambaye kila mtu anajua kwamba ni Alikiba anafanya vizuri. So alikubali collab na Joto DSM, labda hakuwahi hata kusikiliza kazi yangu, lakini kwa upendo ile kwanza alivyoona, ameona kwamba amezungumza vizuri na amekubali. So wasanii wote tuwe na hiyo upendo, hiyo itatusaidia sana, kwa sababu tunafanya muziki lakini kesho hatujui itakuwaje. Leo uko star, lakini kesho unaona mwingine alikuwa chini amepanda. Sasa kama ulimdharau sasa itakuwaje? So tuwe na upendo ya kusaidiana, ni vizuri kabisa.
Labda sasa ungeshika hii mic